Khamisan, asiwaku, ni kupiga mswaki, na hili ndio jambo wengi hawalifanyi. Mtu akiamka usiku kwa ajili ya qiyamu laili, anakimbilia maji, mswaki wake inakuwa ni nini Sheikh? Mswaki wake inakuwa ni nini? Kuweni wa kweli, mswaki wake unakuwa ni nini? Ni kidole. Anakwenda pale kwenye sinki yake pale, kama hana basi amechukua jagi lake, kisha atawadha, habari imeisha. Huyo anaingia, anasimama mbele ya Allah, analia shida zake, domo linanuka ka shimo la choo. Ni kweli si kweli? Leo ushawahi kwenda kwa bosi wako, huyu bosi wa duniani huyu, asubuhi waamka hujapiga mswaki, umeoshaosha uso nini, ukajipiga piga marashi yako hapo, ukataking vizuri, waingia kwa bosi, mdomo umejaa kila aina ya vyakula ndani, unatoa harufu kama choo. Ushawahi kwenda kumlilia haja bosi ukiwa katika mazingira hayo? Bosi wa duniani huwezi, lakini bosi wa mabosi ambaye ni Allah waweza, sio? Waamka jidomo lanuka, wasimama Allahu akbar. Huyu mwenzako hapa pembeni anahisi harufu mbovu kutoka kwako. Kwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisimama kipindi cha usiku watakiwa upige mswaki. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama liyatahajjada, idha qama liyatahajjada, anaposimama kwa ajili ya kusimama salatu tahajjudi, yashusu fahu bisiwaki, anapitisha kwenye mdomo wake kwa kupiga mswaki. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaswali hapo, cha kwanza anachofanya ni nini? Anapiga mswaki kutengeneza mazingira ya mdomo vizuri. Kwa sababu gani? Huu ulimi ndio unaotumika kumwelekea Allah. Huu ulimi ndio mawasiliano bainaka wa baina Allah. Tuelewana vizuri? Vipi ulimi uwe kwenye mazingira mabaya, mdomo uwe kwenye mazingira machafu? Lazima aweke mdomo wake kwenye mazingira mazuri, kisha ndipo atawadhe amwelekee Allah jalla fi'ala. Na sio lazima wakati wa usiku tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mara nyingi akipiga mswaki anapotoka nyumbani kwake, akiingia nyumbani kwake, alikuwa yote ya mazingira anapiga mswaki Mtume. Kwa nini? Hataki kuwaudhi pia wake zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na desturi ya kawaida akiwapiga mabusu wake zake. Sheikh, wewe wampiga busu mke wako jidomo la nuka, Sheikh, kweli? Mwanamke anaweza kurudisha lile busu, wewe ukaona kwamba umebusiwa, kumbe umesonywa. Wewe wapiga busu, sio? Na yeye akufanya mwenyewe waona umepigiwa busu, kumbe umesonywa, domo la nuka, kwenda akapiga mswaki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu. Tuelewana vizuri eh? Lau nisingewaonea uzito umma wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha, kuonyesha ya kwamba mswaki ni muhimu katika maisha na mazingira yako Muislamu. Lakini leo mswaki tunaokumbuka ni wakati wa kuamka ile asubuhi. Sawa Sheikh, hata alfajiri hatupigi miswaki. Tunaamka hivyo hivyo na madevuo ndo tunatawadha, tunakwenda. Madevuo mnayajua eh? Ule ute nyinyi mnaita mate yale ambayo yanayojua. Kuna baadhi ya watu wakilala ute unamwagika, yani mate, mnaita mate huko. Mtu anatawadha basi anaingia msikitini, Allahu Akbar, akijua sasa ni wakati wa chai ndo anafanya nini? Ana brush. Baada ya hapo ndo anapiga chai yake. Mswaki ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sunna hii tumewaachia kina nani? Tumewaachia wazungu. Leo mzungu akiamka apiga mswaki, akimaliza kula chakula apiga mswaki, akitaka kulala apiga mswaki, akiamka apiga mswaki. Huo mdomo utanuka kweli? Na ndio maana kila siku twenda ng'oa meno kwa madaktari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchafu tuliokuwa nao. Sasa kile wanachokifanya ni mwenendo na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumewaachia wao, sisi tumebeba mambo ambayo sio ya kwetu.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwenye kitabu chake nambari 1 ukurasa ni wa 98. Muslim kaipokea kwa nambari 220 kwenye kitabu chake nambari 1.